Kwa 100% ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa 100% ni Mungu. Lakini angalia nia ya Kristo ilikuwa ni nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na nimesema nia isipobadilishwa ni ngumu sana huyu mtu kuyafahamu na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na ndio maana nasema hii nia ikibadilishwa, huyu mtu ni rahisi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu inapobadilishwa anayajua mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa kadri mtu anavyojibidiisha anayajua mapenzi ya Mungu, nafsi yake, nia yake ya ndani inabadilishwa kuyaelekea mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nilizungumza kwa sehemu nikasema, unajua kati ya vitu ambavyo watu sio rahisi sana kwenye maisha ni mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukajikuta yule mtu wa 2010 ni yule yule, hajawahi badilika. Tabia ile ile, matendo yale yale, dhambi ile ile, hajawahi badilika. Bwana asifiwe sana. Hajawahi badilika. Sababu za kutokujiunga kwaya zile zile, za kutokuja ibada zile zile, zile, hajawahi badilika. Bwana asifiwe sana. Na watu huwa wanajisikia wako huru pale ambapo amekaa kwenye eneo ambalo yeye amekaa muda mrefu bila kubadilishwa na mtu yoyote. Yaani kama akiona kikombe kipo hapa, ukikihamisha ukakiweka hapa, hata kuelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa mabadiliko ni gharama. Mwambie mwenzako ni gharama. Bwana asifiwe sana. Wokovu ni bure. Ila mtu kumfanania Kristo inabidi ajitoe, Kristo aanze kumfinyanga. Bwana asifiwe sana. Nikazungumza na kusema Kristo alikuja ila kusema nitafute dini fulani kubwa nikae kwa hiyo nilitumie. Akasema hivi, hawezi kuweka divai kwenye viriba vya kale, viriba vikukuu. Huwezi ukaweka divai mpya mle. Huwezi ukatia wokovu kwa mtu anaitwa Sadukayo na Farisayo. Yaani nenda kakae pale na yeye mwambie na wewe unahitaji wokovu. Bwana asifiwe sana. Sasa haya yote kwa nini alikuwa anazungumza hivi? Kati ya watu ambao wameshachukua mapokeo, kwa sababu watu huwa wanatembea na mapokeo, na anatembea na mapokeo hata kwa miaka, akijua ni mambo yaliyo sahihi. Kuna mapokeo yanaweza akawa sahihi, sikatai, ila kuna mapokeo ya wanadamu ambayo sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mtu anakuta ameyapokea yale na kubadilika ni ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Wao walitafsiri kuwa ufalme unaokuja, ufalme kwanza, wao wanajua restoration, urejesho wa ufalme wa nani? Wa Daudi. Kwa wanajua akija huyu, kama akija ni Mesia kweli, mpako mafuta wa Bwana, huyo manake anarejesha kiti cha enzi cha Daudi. Na walijua ni ufalme wa kimwili, sio wa kiroho. Na ndio maana mtazamo wao haulibezi nje, waling'ang'ana na mambo ya nje. Akawaambia, ole wenu Mafarisayo ambao mnaosha kikombe kwa nje, mnaosha kikombe kwa nje, lakini ndani. Ole wenu Mafarisayo ambao mnafananishwa na makaburi, nje anang'aa, lakini ndani amebeba uozo na mifupa na kila aina ya uchafu. Ole wenu Mafarisayo, ole wenu Mafarisayo, ole wenu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini walibezi, waliangalia sana nje, kumbe ni ufalme wa kiroho, kiroho sana kuliko nje. Bwana asifiwe sana. Kwa alivyokuja wao walikuwa na mtazamo hiyo, na ndio maana akasema hawa siwezi kuwafanya kuwa wanafunzi moja kwa moja. Yaani Ninyi sasa, nyinyi washikadini ndio mnafahamu. Akasema wao utakatifu wanaangalia nje, unavyokula unawe mara 8, wao ndio wamekuelewa. Bwana asifiwe sana. Unavyokula uoshe mpaka kiwiko, wao ndio wamekuelewa. Akasema nyinyi hamjaelewa bado. Bwana asifiwe sana. Sasa nia ya Kristo lazima tuielewe. Bwana asifiwe sana. Na ujue unavyofanywa upya nia yako ya ndani. Nia yako ya ndani, nia yako ya ndani. Unavyofanywa upya, mapenzi ya Mungu kuyatenda inakuwa rahisi. Bwana asifiwe sana. Inakuwa rahisi. Maamuzi yako yanaendana na mapenzi ya Mungu. Fikra zako zinaendana na mapenzi ya Mungu. Utendaji wako, matendo yako yanaendana na mapenzi ya Mungu. Kila unachokifanya ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, ni kwa ajili ya Yesu ili atukuzwe, na ndio nia ya Kristo ndani yake. Bwana asifiwe sana. Nia ya Kristo nilizungumza Warumi 8:6 ni uzima na amani, uzima na amani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alivyokuwa anakuja anaangalia uzima na amani, hao watu wapate uzima na amani, kila anachokifanya uzima na amani. Bwana asifiwe sana. Nia ya Kristo ni uzima na amani. Kuna mambo yanakuwa batili kwa sababu ya ile nia iliyo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Hey. Nilizungumza na ndio maana huyo alikuja ni mfalme wa wafalme kabisa, anaitwa Bwana wa mabwana. Lakini unajua kuna majira alikamatwa wamfanye kuwa mfalme, akawaambia no, bado hamjanielewa nia yangu ni nini. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na uwezo wa kukamata yeyote akamfanya chochote, na alionyesha hiyo hata wakati kabla ya kupandishwa msalabani. Kaambia mimi nina uwezo wa kuharibu majeshi 12 ya mbinguni yakaharibu wote hao. Na uwezo wa kufanya hayo, lakini nia yangu ni uzima na nini, watu wapate uzima, na ndicho kitu ambacho kilikuwa kinamtesa. Sasa nikauliza, hivi wewe ungekuwa na uwezo wa kumfanya chochote, unamkumbuka yule jirani aliyekukorofishaga siku fulani? Unajua unaweza ukamgeuza kuku, una uwezo wa kumgeuza kuku au akawa chapati au akawa chochote. Wewe kwa ile hasira na vile ambavyo ndani yako vile alivyokukorofisha, ungemgeuza kuwa nini? Alikukorofisha wakati una njaa, unadhani ungemgeuza kuwa nini? Kwa kuna namna ukijifikiria, Mungu kuna vitu hajatupa kwa sababu nia zetu za ndani zinasema kabisa, yaani huyu nikimpa tu utumishi, yaani huyu nikimpa tu kipawa cha kuponya na kufungua wagonjwa ni shughuli. Bwana asifiwe sana. Yaani ni shughuli. Wote yani mtapata shida. Wanasema pole. Huyu nikimpa huduma ya uimbaji ni shughuli. Nia yake ni batili. Na kama nia ya mtu ni batili, hata anachokifanya ni ubatili. Bwana asifiwe sana. Lakini kama huyu mtu nia yake ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu ameyafahamu mapenzi ya Mungu, ni kuyatenda mapenzi ya Mungu na utimilifu wa Kristo kutafuta, huyu mtu anapewa kiwango kikubwa cha kumfanania Kristo. Kuna mambo mengi atafanya, alafu hata hanaga muda wa kudiscuss. Hivi mimi pale mmeona nilivyofanya. Hanaga muda. Hana muda. Hana muda wa kufanya kwa ajili yake. Hana muda wa kufanya kwa mujibu wa watu, ila ana muda wa kufanya kwa ajili ya mapenzi ya Kristo, kwa ajili ya yale Mungu ambayo yanamtukuza na yanamrudishia utukufu. Na mapenzi ya Mungu ni uzima na nini? Na amani. Bwana asifiwe sana. Na hapo tuko kwenye kitabu cha Filipi 2 mstari wa 5 mpaka 11.
Hicho ndio kitabu chetu ambacho tunaenda nacho. Kwa hiyo tuko kwenye mstari wa 5 wa mwanzoni kabisa, ambao nasema ni nia ya nani? Ya Kristo. Mfanywe upya, mfanywe upya. Bwana asifiwe sana. Mbili, hiyo ni nia ya Kristo. Mbili, staili ya maisha ya Kristo au namna ya maisha ya Kristo, namna ya maisha ya Kristo, namna ya maisha ya Kristo au staili ya maisha ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Ukisoma hiyo Wafilipi mstari wa 5 kaenda wa 6, wa 5 tushapita. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Lakini mstari wa 6 ambao ndo pointi ya pili, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Bwana asifiwe sana. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, kwa akayaishi maisha fulani ya chini sana. Yeye wazo lake kuu ndani yake ilikuwa ni ufalme wa Mungu kwanza. Nia yake ilikuwa haijagawanyika. Na maana nasema msio watu wenye nia mbili ambao wana sita sita. Yeye nia yake ilikuwa ni moja, yeye ni ufalme wa Mungu kwanza. Bwana asifiwe sana. Yaani angekuja akaamua kumiliki. Nilizungumza nikasema Yesu alikuwa na